Kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Naam, ili lengo hiki kidogo nilichokuwa nacho watu wajifunze na waweze kujisaidia. Naam, kama unavyoona huu mti unaitwa mkatakesi. Ukisikia mkatakesi, mvumanyuki ndo huu. Ni mujarabu sana sana na una kazi nyingi sana, lakini mimi nitakuwa naenda haraka haraka. Madrasa ya awali sitaki niwachoshe, nataka yani angalau imezidi labda ziwe dakika 10 kutokana nilikaa sana hapo kati kama siku 5 sikutoa darasa. Na mvumanyuki huo au mkatakesi huo una faida zake nyingi, una kazi zake nyingi kitiba. Faida namba 1 ya mvumanyuki huu, hapa kwanza ngoja nitoe fursa au nitoe darasa kwa wale wavuvi ambao wanaoshinda shinda mabwawani, wanavua, unavua na nyavu. Kama labda utahitaji katika kazi zako za kivuvi upate wa samaki wengi, unaweza ukatumia kizizi cha mkatakesi. Unatumia kizizi cha mkatakesi, unakuwa unafungia katika ndoano. Au unaweza ukakiandaa mzizi wa mkatakesi, kama unataka kuchanganya changanya na mlipu, vitu kama hivyo, lakini mzizi wa mkatakesi peke yake na unaweza ukatosha. Unafunga katika ndoano au katika kamba unyavu, na Mwenyezi Mungu atabariki. Pia vile vile kama unataka kuua kesi, kesi po mahakamani, kesi ngumu, kesi imeshindikana, unaweza ukaua kesi. Ukiyapata tu majina husika ya pande zote mbili, majina ya huyo mtu alokushtaki. Kama kesi haijafika mahakamani, pata majina ya mtu alokushtaki, una uwezo ukaiua kesi faster sana. Kesi mfano ipo kwa mwenyekiti, unaweza ukaiua faster sana. Unapata majina ya mtu alokushtaki, pata majina ya mwenyekiti, umemaliza. Kesi ipo mahakamani, pata majina ya huyo hakimu, pata majina ya huyo mtu, umemaliza. Utafanyaje? Utapulula majani majani yake tu, wewe tumia kuchoma kwa manuizo husika. Mimi fulani bini fulani, ni ana madhumuni yangu kutumia dawa hii. We mkata kesi, Mwenyezi Mungu akumpa mti wewe kwa lengo ya kutatua shida zetu kadha wa kadha, na mimi nakutumia mti wewe kwa lengo ya kutatua shida yangu. Umeona vitu kama hivyo. Alafu utaanza kutaja shida yako, mimi fulani bini fulani nimeshtakiwa na kesi fulani bini fulani bila kuwa na hatia, ni kesi ambayo ya kisingizio ambayo sio ya kweli. Sasa leo mimi natumia mti wewe kwa lengo naivunja hii kesi, naizima hii kesi, izimike. Ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwenyewe ulioshtakiwa ndo utatia manuizo zaidi, tena ndo utaboresha kuliko hata mimi hapa nisoshtakiwa, lakini nimetoa tu darasa tu na mambo akaenda na akawa vizuri zaidi. Kwa hiyo utafanya hivyo ndani ya siku moja tu. Kwa hiyo mwenyewe kama utaamka saa 8 ya usiku utaifanya hii kazi, basi ni wewe na mambo yataenda vizuri. Pia kwa wale ndugu zangu wafanya biashara utatumia huu. Tena huu mti kidogo huu ndo mzuri, ni mkubwa kidogo. Utatumia huu mifu kuanza kutaja jina lako, mi fulani bin fulani, nia na mazumuni yangu kutumia dawa hii, nahitaji wateja kadha wa kadha waje katika kazi yangu ya kitiba au waje katika biashara yangu, vitu kama hivyo. Utafanya hivyo lakini kwa muda siku 7, asubuhi na jioni. Sawa wapendwa, na mambo yatakuwa mazuri, wala usiogope, tumia mdogo mdogo. Ndio maana sisi huwa tunafundisha madrasa haya, lengo watu wasipoteze pesa zao kwenda sehemu kadha wa kadha, vitu kama hivyo, na nyakati zenye ngumu. Kwa hiyo ukiutafuta tu mwenyewe ukutumia na mambo yanakuwa mazuri zaidi na zaidi. Ila ikibidi mimi simkatazi mtu kwenda, unaenda. Kama mimi sasa hivi na base zaidi kufundisha, hata tiba zenyewe sidili nazo sana, na kwa na mambo mengine ndo nadili nayo zaidi. Yani tiba ifanye kutokea tokea sana, mara moja moja, kwa sababu kuna kazi ambayo naifanya ndio kidogo ina vipato vipato zaidi. Naingizia ingizia yani kubwa zaidi kuliko kazi ya tiba za asili. Mimi sipendi pendi. Kwanza ni kazi ambayo kutafutwa na wachawi. Unatafutwa na wachawi. Kwa hiyo mimi mwenyewe yani sipendi pendi sana. Ukimtibia mtu tu akishapona basi tayari unaanza kutafutwa. Kwa nini? Umepona na ule mtu wetu. Inakuwa ugomvi. Sasa unaanza kugombana na watu, kazi gani ajabu ajabu. Kwa hiyo ndo natafuta kazi zingine zingine ambazo hazina kashikashi ya watu. Mtu tu atakununia unakula vizuri basi, lakini tena sio mambo ya kufatana fatana mara hivi mara unakuja kutolewa maneno. Muache huyo mara nini nini, vitu vya wapi hivyo.
Ya basi kwa hiyo unaweza ukatumia na mambo yakawa vizuri zaidi katika masuala ya biashara. Mambo yakawa mazuri zaidi. Pia vile vile kuna ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na issue za mapenzi. Kama unasumbuliwa na issue za mapenzi, issue za mapenzi jamani ni issue nyepesi, tukubaliane tu. Ikifika mara tukubaliane tu ukweli. Issue ya mapenzi ni issue nyepesi sana, kwa sababu inategemea umetelekezwa, mume kakukimbia, mwingine anaishi na mume au na hawala tu, kamzalisha watoto, yani mwenyewe mke yani kaeka tu hewani, kwa muamini kaweka hewani tu, jamaa katupia, mimba imeingia. Kama mimba imeingia, mtoto pu, mwingine mtoto mmoja, alafu jamaa kashakakimbia. Kumbe lengo lake wajistareheshe tu, ndo lengo lake basi. Lakini sasa yeye mwenyewe mwanamke labda sijui ndo alikuwa na lengo, sijui apate mtoto sijui nini, kumbe mwenzie hala hana tena ni hilo. Mwisho wa siku akimbia majukumu. Sasa ndo ataka kumrudisha. Haya, mrudishe. Unamrudishaje? Tumia dawa hizo kwa kuchoma choma mijani mijani yake, twanga twanga, pata unga wake, choma, mambo atakaa safi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tuangalie na watu wenyewe kwa hapa hapa watoto. Sio unaweka eka tu hewani tu, inakuwa changamoto. Angalia na watu wenyewe, nyakati ngumu hizi. Sasa hivi wanaume wengi sasa hivi wanafiki wanafiki tu. Wapigaji wapigaji tu, sio kwa lama anakufuata na anakuongelesha na kulilia, mara kununulia maziwa. Hiyo ni mwanzo mwanzo tu, hawajakupata bado. Atakununulia maziwa, mtaendaenda huko hamu yake mpaka utakuta ukishampa mpa huko kashakuzoea zoea, utakuta na ile hamu kakata maziwa uyaoni, kila kitu ukioni. Ni hivyo, ni mwanzo mwanzo ndo mambo yetu tunayoyafanya. Lazima tutakudeweza kwa njia tofauti tofauti. Sasa wewe ukiweka wazi ukasema yes ndo hapa watu mnakimbia. Sasa utajua mwenyewe kwamba utaingilia wapi wapi, utajua mwenyewe. Sisi tunasepa. Basi tumia dawa hiyo, mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Ya hapo nimeongelea ndo wanaume asilimia kubwa ndo tuko hivyo. Kwa hiyo angalia watu wenyewe wako hapa mtoto. Sio unaweka eka wazi tu. Na ikiwezekana labda saa nyingine mimi ningekuwa nimependezea labda kama angekuwa mume wa ndoa ambaye kakuoa, ina unafuu kuliko watu maawala nini hao, inakuwa inasumbua sumbua sana. Zaidi watoto mtu unalea peke yako. Kidogo mtu kama kakuoa inakuwa ina unafuu. Basi tumia hivyo. Kama unataka kurejesha mahusiano tumia hivyo, unataka kumvuta mwanamke aliyekuwa mbali tumia hivyo. Na mambo yataenda zaidi na zaidi na zaidi. Naam. Vile mti huu kwa wale ambao wenye certificate zao wanahitaji kazi, unaweza ukautumia huu kama sababu ya wewe kupata kazi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata hiyo kazi. Huu ni mkatakese mvumanyuki. Kama hujaona vizuri unaweza ukanicheki tu WhatsApp kwa namba nitaziweka chini ya video. Ukanicheki WhatsApp ukauona vizuri. Kwa wenye certificate zao kama wanahitaji kazi, basi cha kufanya utakuwa uchome kwa manuizo husika na kazi utapata. Maana wengi wana apply sehemu tofauti tofauti, lakini kazi hawapati. Zaidi wanakuwa wasindikizaji tu au wanahangaika mara huku mara huku, lakini hawapati. Basi utautumia uwapo na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Upendo kazini, tumia huo huo. Kupendwa na bosi, mtu ambaye yupo kazini ataka bosi awe na ukaribu, kupendwa na bosi kila kitu kinaenda. Unaweza ukautumia huo huo na mambo yakawa mazuri zaidi, bosi akakupenda weye, na hususan ukawa hata katika kitengo kidogo kilichokuwa kizuri kizuri, bosi akikupenda kila kitu vinaenda bwana. Unaweza ukatumia tu huo huo, ila ndio hivyo majina yake uyapate, ukiyapata majina yake mambo yanaenda. Kwa hiyo dawa ni nyingi ambazo tunazozieleza eleza zinaingia sehemu nyingi. Unaweza kukuta mtopetope nimeutolea darasa. Mtopetope nimeutolea darasa ambapo kuna baadhi ya vitu vinafanana na huu vile vile, yani zinakosana kidogo kidogo tu. Basi ndio hivyo, tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Katika ndoa, migogoro katika ndoa, kutokuwa na maelewano, unatumia tu na mambo yatakuwa mazuri. Ndio maana nikasema faida hizi zinakuwa zinafanana kati ya mti na mti. Cha kufanya ni majina ya mume, majina ya kwako wewe, basi muombe Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitawapeni. Ya basi ukiomba, ukimuomba kwa kheri, basi Mwenyezi Mungu atatupa. Inshallah atatujibia maombi yetu.
Ya, ni hivyo. Na mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Nasema asante, tukutane kwa madarasa mengine yajayo.